Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Pia wananchi Young Africans wao wanazungumzia kwanza sakata la usajili, lakini pia wanaanza kwanza na mazoezi. Wameshaanza mazoezi Young Africans.
Program za timu zinaendelea vizuri pale Avic Town. Kumekuwa na session toka siku ya Jumatatu kambi yetu ilivyoanza. Kuna session za gym asubuhi ambayo tunaifanya Gymkhana, lakini kuna session nyingine ambazo zinafanyika Avic Town. Kuna siku ina session moja na kuna siku inakuwa na double session asubuhi na jioni. Kama leo kumekuwa na session mbili asubuhi na jioni. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, tunafahamu kuna AFCON inaendelea, lakini immediately baada ya AFCON kumalizika tunajua mchaka mchaka wa ligi utarudi, michuano ya Azam Sports Federation itazidi kuchanganya, lakini Champions League ambako tuko hatua makundi pia nako kutazidi kunoga. Kwa hiyo lazima tujiandae, AFCON itapomalizika tu tuwe katika utimamu wetu vizuri wa kimwili, tuende tukapambanie mafanikio ambayo tunahitaji kwa msimu huu inshallah. Tumekuwa na nyongeza baadhi ya wachezaji ambao tumeongeza kwa kufata matakwa ya benchi la ufundi. Tulimchukua kijana Shahan Ibrahim kutoka Zanzibar, tumemchukua Augustine Okra Magic Man kutoka Ghana, tumemchukua pia Joseph Guede kutoka Ivory Coast.
Kuanza mazoezi mapema, hofu ya ligi ama ndo tunasemaje hapo? Hofu ya ligi.
Kuanza mazoezi mapema sio hofu ya ligi. Kumbuka sasa hivi kuna maingizo mapya. Kwa upande wa Yanga kuna maingizo mapya matatu. Kuna huyo mshambuliaji ambaye ni Joseph Guede, lakini pia kuna Okra Magic sambamba na Shehan Hamis. Haya maana yake haya ni maingizo mapya. Sasa maingizo mapya utawezaje kuingiza moja kwa moja kwenye kikosi? Kwa moja kwa moja haiwezekani. Na ndio maana wao wenyewe wameona kwamba tuingie kwanza mapema kambini ili iwe sehemu ya wale ambao ni wapya kwenda kuzoea kwanza mazingira ya timu, lakini pia uweze kupatia vision ama dira ya timu ni ipi katika msimu wa 2023-2024. Na hapo hapo sasa kocha kama kocha ataweza kupata muda mzuri wa kukaa nao kwa uzuri, akaweza kuwaelezea. Baada ya kuwaelezea na ataendelea kuwaelekeza kitu ambacho yeye kama anakihitaji kama kocha. Kumbuka wanafanya usajili na nakumbuka ripoti ya Gamondi ilisema kwamba anahitaji kwanza kiungo cha ukabaji mmoja. Kama nakumbuka kipindi kile anatoa ripoti. Na kwa walifanya hivyo, wakaleta kiungo cha ukabaji ambaye ni Shehan Hamisi, ingawa umri ni kijana lakini wakamleta. Lakini nje hapo wakamleta kiungo huyu winga asili ambaye ni Okra Magic, lakini nje hapo wakamleta mshambuliaji. Sasa unawezaje kuingiza moja kwa moja kwenye mfumo wa Gamondi? Lazima kwanza wapatie muda, na muda wenyewe ndio huu, kwa sababu sasa hivi kuna michuano ya AFCON. Sasa kama klabu ya Yanga wameona kwamba huu ndio muda sahihi sasa kama klabu ya Yanga na benchi la ufundi la kuendelea kutengeneza kikosi chao, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba wanafanyia masahihisho makosa ambayo waliweza kuyaona katika michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia makosa ambayo yameendelea kuonekana na kujirudia katika ligi kuu kwa msimu 23-24. Sasa hizi siku wao kama wao zinatosha. Yaani sio tu pressure, sio pressure ya ligi, bali ni pressure ya kwamba ni kwa namna gani anaweza kutengeneza kikosi. Kwa sababu kumbuka unapofanya usajili wa winga, maana yake sasa mfumo wa Yanga unaenda kufumuka. Kwa maana yake anawezaje kuingia kwenye kikosi Okra Magic? Anawezaje kuingia kwenye kikosi Shehan Hamis? Anawezaje kuingia kwenye kikosi Joseph ambaye ni forward? Kwa hiyo ndio muda huu sasa wa kwenda kutengeneza hicho kikosi na kufanyia marekebisho makosa ambayo umeweza kuyaona. Yaani sio uga wa ligi, bali ni sehemu ya kutengeneza kikosi na kuweza kujua kwamba huyu naweza kumtumia kwa matumizi yapi.